Ndugu yangu ambaye amechangia sasa hivi, kifungu anachokirejea yule wa mwanzo H, ukikisoma kifungu hiki kimejitosheleza kama ambavyo mimi naweza kusema kilikusudiwa. Moja, kifungu kinasema kukosoana kati ya vyama na wagombea kunapofanyika ni lazima kujikita katika sera, programu na kazi zao walizofanya. Hichi kifungu kinaweza kikagusa chama kama taasisi. Hii kifungu kinaweza kikagusa mgombea wa chama chochote ambaye alikuwa ameshika dhamana kwenye eneo hilo, kwa sababu mgombea wa chama chochote kile au chama chenyewe wanaweza kuwa na kazi walizozifanya zinazoendana na dhamana waliokuwa wameishika kwenye eneo husika. Hayo yanaruhusiwa kukosoa, yanaanzia kwenye sera, programu na kazi zao walizofanya kama individual persons au kama taasisi iliyokuwa ikimsimamia an individual mwenye dhamana hiyo. Sentensi inayofuata inasema ukosoaji wa vyama vingine au wagombea wengine kwa tuhuma zisizothibitishwa, hapo ndio msingi wa hoja ulipo, ni lazima uepukwe. Hawaja kukataza kusema huyu sio profesa, huyu profesa feki. Unaruhusiwa kusema maadamu uweze kufanya nini? Kuthibitisha maneno unayoyasema. Kanuni ni kitu huwa kinakuepusha na mabalaa. Hapa tunakusihi, usio na uthibitisho epukana nayo. Masuala ya matusi hayo yapo kwa mujibu wa sheria, lakini kanuni ilijiongeza pia kwenye kifungu cha B kinazungumzia substantively point anayotaka kuiongeza ndugu yangu Mnyika kwenye kifungu cha H iko B. Sasa kama hukuwa umeipitia hii mwanzoni, ndio utatufungulia saizi mjadala wa kuanza kujadili vitu ambavyo hujavisoma, maana sisi tushaisoma hii ngoma. Hapa tunakuja sisi kuhitimisha leo, ndio tulivyojipanga leo hii. Kifungu B kinasema kutumia lugha ya matusi ambayo yeye anashauri iende kwenye H kwa sababu alikuwa ameiruka ile B. Kutumia lugha ya matusi, kashfa, kejeli, udhalilishaji na vitisho au lugha inayochochea uvunjifu wa amani au kuashiria ubaguzi wa kijinsia, ulemavu, rangi au maumbile kwenye mikutano na kwenye shughuli zote za kampeni. Inasema nini pale juu? Vyama vya siasa na wagombea hawatapaswa kufanya mambo hayo. Sasa hii imekamilika vizuri kabisa, inazungumzia programu. Ukitaka vuka, mpe na tuhuma, una uthibitisho, mpe, huna, epukana nayo, kwa mambo haya yaliyoelezwa kwenye kifungu HA. Tunaitaga hivi kwa mtindo huo kama tuna quote vitabu vya dini. Nakushukuru sana mwenyekiti.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.